Juni 19 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alifungua rasmi daraja la John Magufuli JPM maarufu kama daraja la Kigongo Busisi, na leo Julai 19 mwaka 2025 umetimia mwezi mmoja takriban siku 30 baada ya ufunguzi huo. Kufunguliwa huko kwa daraja la JPM kulitoa ruhusa ya matumizi rasmi ya watembea kwa miguu na vyombo vya moto kupita darajani hapo na kupunguza changamoto iliyokuwepo mwanzo wakati wakitumia vivuko vya feri. Baadhi ya makundi mbalimbali ya wananchi wakiwemo bodaboda, watembea kwa miguu na wafanyabiashara katika eneo la Kigongo wameeleza maoni yao na namna daraja hilo lilivyorahisisha shughuli zao.
Sasa hivi sisi tunanufaika na daraja kwa sababu zamani tulikuwa tukitoka Busisi kwenda Kigongo Feri kwenda Usagara tunajikuta tunatumia muda mwingi sana kuliko sasa hivi. Baada ya daraja kufunguliwa, kiukweli sehemu ambayo ulikuwa unatumia dakika 35 sasa hizi tunatumia kama mwendo wa dakika 5. Kwa manufaa tunanufaika wananchi. Kiukweli kwa sasa kama mgonjwa unamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kihususan Busisi kwenda Kigongo Feri, Busisi kwenda Usagara, mgonjwa ni vyepesi sana kupata huduma. Hapo zamani ilikuwa kidogo unakuja na mgonjwa upande wa pili kule unasubiri kama mwendo wa dakika 35 hivi ndio feri inavuka upande wa pili. Sasa ilikuwa inatupa wakati mgumu sana. Mimi nanufaika sana sababu nikitoka Usagara, zamani tulikuwa tunakuja na abiria, ukifika kwanza hapa Busi nani Kigongo Feri unakaa, lakini sasa hivi tunatumia mwendo wa dakika chache sana kumfikisha abiria wetu Busisi upande wa pili pasipo kuchelewa, pasipo kukawia. Kwa anajikuta na yeye kama anaenda sehemu moja au nyingine, naye anajikuta anaokoa muda wake.
Sasa hivi imeturahisishia kazi, hata sisi waendesha bodaboda tunasafisha abiria kwa wakati, na sisi tunanufaika na katika kazi yetu ili kujikimu katika mahitaji yetu, maana sasa hivi ni abiria ni wengi wanaosafiri kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Maana zamani mtu alikuwa anasubiria feri ndio aondoke kwenda kule, ilikuwa inaingiza hata 30,000 hivi, 35, lakini sasa hivi mpaka 60,000 kwa siku.
Kwa siku.
Kwa hiyo tumenufaika sana mpaka sasa hivi. Wanaoenda Sengerema, wanaokuja mpaka Usagara, Kisesa, kwa hiyo wanavuka moja kwa moja, yani mtu hana muda tena wa kusubiri subiri mpaka sasa. Kwa sasa hivi mtu ananufaika tu, hata kama hana buku anaweza kutembea tu kwa miguu, yani wanafurahia sana, wanapiga picha pale. Unaona, kwa hiyo bana watu yani kifupi tu sasa hivi watu wanafurahia sana yani. Bana boda boda ni kazi kama kazi zingine. Natakiwa tu kazi yako ni kuiheshimu, wajali abiria zako. Yani sasa hivi tumenufaika sana. Wajiunge tu kama boda boda unachukua unanufaika tu yani sasa hivi daraja lipo, hatusubiri tena mpaka feri. Kwa hiyo yani tumenufaika. Zamani ulikuwa unasubiri feri ndio upate abiria, kwamba feri ng'oe ng'ambo hapo ndio upate abiria. Lakini sasa hivi unaweza kumtoa mtu Kisesa mpaka Sengerema 20,000 abiria mmoja. Na sasa hivi kabisa mtu hatakubali, maana hakatai, maana sana anajua kwamba anafika kwa wakati maalum. Unaweza kumtoa huko Busisi mpaka Kisesa.
Nao watembea kwa miguu Mariam Matias mkazi wa Kigongo Feri, Anthony Vincent na Hanifa Paulo wanaeleza namna daraja lilivyorahisisha usafiri na kuwapunguzia gharama.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunavuka kwa kutumia feri ambayo unalipa shilingi 400, lakini kwa sasa hiyo tumetokana na changamoto ya feri tulikuwa tunavuka feri, lakini sasa hivi tumerahisishiwa ambapo tunavuka kwa kutumia miguu, unatembea kutoka hapa Kigongo mpaka Busisi. Kwa maana kwa sasa hivi unaweza ukatembea kwa miguu kutoka hapa Kigongo mpaka Busisi, lakini kipindi cha nyuma ulikuwa unatumia unalipa 400 unapita kwenye feri. Hata mtu ambaye atakuwa hana hela anapata wepesi wa kufika kule Busisi ng'ambo.
Nashukuru kwa hili daraja sasa hivi inatusaidia. Zamani tulikuwa tunalazimika kupanda feri, sasa hivi tunatembea kwa mguu kutoka Busisi hadi Kigongo. Asante sana kwa hili daraja. Mimi hapa nilipo ndo natoka huko Kigongo kumsalimia bibi, ndo narudi nyumbani. Sana kwa hili daraja, zamani tulikuwa tunalazimika kutoka Kigongo, kutoka Busisi kuja huku Kigongo kwa kutumia feri, sasa hivi ni kupita tu.
Mimi natoka Busisi nakuja Kigongo feri kwangu, kwa nafuata kuhemea chakula.
Ndio.
Na sasa baada ya kuemea umerudi.
Nimesharudi, nimerudi, narudi tena kwa kupita kutembea kwa miguu toka mimi nakaa hapa Kigongo Feri. Sasa hivi nimetoka Busisi kuhemea kwa miguu. Hamna shida hapa.
Labda ulienda kuemea vitu gani?
Naenda kuhemea mahindi
Huko yanapatikana kwa bei rahisi.
kwa bei rahisi, kwa shilingi 3,300,
Na huku ni bei gani?
huku shilingi 4,500.
Baadhi ya wafanyabiashara na wachuuzi wa bidhaa mbalimbali wanaotegemea daraja hilo akiwemo Sofia Halid na Elias Laurent nao wakazungumza maoni yao.
Biashara zetu tulikuwa tunafanya hapo Kigongo Feri, hapo ferini. Kwa sasa tunafanya hapa barabarani, lakini tunamshukuru sana. Na pale changamoto tulikuwa tunaipitia ni samaki kutoka kwa muda mwafaka. Kwa sasa zinatoka kwa muda mwafaka. Hicho cha kwanza. Cha pili, tulikuwa tunakosa ile hamasa ya kufanya biashara sisi kama wanawake au sisi kama wasichana. Yaani kujiendesha biashara aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa sasa yani tuko vizuri. Samaki tulikuwa tunazitoa hapo ziwani, sasa tunazileta hapo. Kwa siku nilikuwa labda napata kwa siku labda changamoto ya biashara kama hizi samaki zilikuwa zingine za 35, zingine za 40 mpaka 50. Zile za 50 unakuta mpaka naziuza 30, 25, unakuta yani changamoto ya biashara inakuwa ngumu. Yaani inakuwa ngumu kushindana na sasa hivi baada ya kufunguliwa hili daraja, yani tunauza samaki kwa kiwango chote. Yeah. Na nanili hapo samaki hapo Kigongo Feri ambapo ferini hapo tulikuwa tuna nanili tunapata changamoto, yani mtu anakuja anakuambia samaki hizi mimi siwezi kuzinunua nikazipeleka huko labda huko Sengerema wapi kwa sababu ya kuharibika kwa samaki. Lakini kwa sasa hivi mtu anatoka hapa aina daya huko anakuja hapa anachukua samaki. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Kiukweli mimi nanufaika sana upitaji wa hili daraja kwa sababu ninapokuwa naenda kule kidogo inakuwa ni rahisi sana, afu natalii sana, nakuwa na enjoy, afu biashara yangu inakuwa ni simple sana, ni rahisi. Kwa sababu kuna wakati mwingine kunaenda kule unakuwa huna nauli ya kwenda kule. Kwa sasa kwa kweli daraja ipo, unaweza kupata kwa mguu ukafika kule unapokwenda ukafanya biashara yako ukarudi. Kwa kweli mimi nafurahia sana kwa sababu wameturahisishia sana sana. Kwa kweli ni furaha sana. Mimi asubuhi nimetoka Mwanza nikaja huku. Sasa baada ya kufika kule ndo nimepiga piga kazi zangu mishe zangu, ndo nimepita kwa hapa ndo narudi Mwanza. Hiki ni bora sana. Hiki ni bora sana tena uwezo ukalinganisha na kipindi kile cha nyuma. Sasa hivi ni simple sana tena vizuri sana. Kwanza kwa sababu unapokuwa unatoka huku unakuja huku, kwanza unakuja na raha, unafurahi, unakutana watu wengi, angalau kidogo mnachangiana hivi, unapata na riziki huko unakotoka huko kwa mbele mbele.